Jamaa hawaelewi haya. Wameleta zingine ati kodi ya nyumba, ati wewe nasema hii si kodi, hii wewe unafanya investment. Umesikia hiyo? Haya yote alafu wanatumia lugha ile ambayo tulidhani tulikuwa tumezika, inaitwa wapende wasipende. Hiyo lugha ilikuwa inaongelewa wakati wa Nyayo. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Salat, mwingine alikuwa anaitwa Mzee Bargetuny, mwingine alikuwa anaitwa Kariuki Chotara, mwingine Mulu Mutisia, mwingine alikuwa anaitwa Sharif Nasir. Watu wa Nyayo wakati ile, wapende wasipende. Tumesema hii lugha ya wapende wasipende hatutaki kusikia tena. Hakuna, hakuna kabisa. Sasa hiyo sheria ambayo wanaleta kwa bunge, jana nilikuwa na hapa na wabunge wetu, na nikawaambia kwamba sitaki kuona hata mbunge mmoja kuunga mkono. Nataka wabunge wetu wote wasimame na wahesabiwe na wapinge, si wapinge, si wapinge. Tutahesabu wale ambao wanapiga wakiunga mkono na wale ambao wanapinga, ili wale wananchi ambao waliwapiga kura wajue wasaliti ni wakina nani. Hiyo sheria namna hiyo, mimi niambia Bwana Ruto, mimi nimeendesha serikali, nilikuwa waziri mkuu na Kibaki, tunajua kuendesha uchumi. Tuliingia kwa serikali kama uchumi ilikuwa imeathirika zaidi kuliko hapa. Tukaleta ile free primary education, si mnakumbuka? Tulipoleta hiyo, ile tamu ya kwanza ilikuwa ni Januari. Ukienda kule Olympic Primary School kulikuwa kumejaa watoto kila mahali. Tukaleta mahema, tukaweka mahema hapa na pale. Eneo zingine watoto walikuwa wanasoma chini ya mti. Tukaweka pale, tukasema tutatekeleza, manake ilikuwa ni ahadi wakati ya kampeni. Ahadi nini? Ahadi nini? Tulitekeleza, tulitekeleza, tulifanya mpaka kule Risabuni, kila mahali watoto walikuwa wanasoma chini ya mti. Tukaanza kujenga madarasa, tukajenga haraka haraka haraka, tukapata msaada kutoka kwa wafadhili. Waingereza walikuja DFI, Amerika wakaja USAID, European Union wakaja, kila mmoja. Manake ukiona kama wewe unafanya, wanakusaidia wewe. Tulileta free primary education wakati wa shida ilikuwa mingi zaidi. Sasa wewe ulitoa ahadi, ulitoa ahadi ya kwamba ati ukiingia tu namna hii bei ya unga itatoka kwa 200 tarudi 70, sivyo? Sivyo? Kumbuka ahadi yale yote ambayo ulitoa, ati hii itafanya hii baada ya siku 100, hii baada ya mwezi moja na kadhalika. Yale ahadi yote alikuwa anatoa, alikuwa hadhani atafanya. Yeye hakuamini atakuwa kwa serikali. Manake alikuwa anajua tutamshinda vile tulimshinda. Sasa ameingia kwa serikali, yale ahadi hawezi kutekeleza. Lugha ya mahasla, mama mboga, si imepotea sasa? Mambo ya wheelbarrow, umeona wheelbarrow tena? Umeona wheelbarrow? Umeona? Ili ati bottoms up, juu ati juu chini, umeona? Umeona? Mambo ya lugha ya hasla ilikwisha. Ilikwisha kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanadanganya wananchi. Ni jamaa ambaye ni wanafiki.
Tunasema tunawasaidia. Sisi tunawasaidia. Hapo maskini tunasema nguruwe sita. Si nguruwe sita? Tulijua hiyo pesa itatoka wapi. Jamaa alikuwa hana habari. Hana habari. Sisi tulijua pale hiyo pesa itakuwa inatoka, tulikuwa tunajua itatoka wapi. Alafu tukasema tutaleta kitu inaitwa Baba Care. Si Baba Care? Si Baba Care tulisema? Na elimu vilevile tulikuwa nasema kutoka primary mpaka kule juu watoto watasoma bure. Tulisema namna hiyo. Sasa wanapandisha karo kwa chuo kikuu. Sasa wamepandisha kutoka 15,000 mpaka karibu 500,000. Simbona haya yote yale wamebadilisha yale yote ambayo walikuwa wametoa ahadi. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tumesema sisi tunasimama na wananchi. Vile ambavyo tulikuwa tunasema tutatimiza. Ushindi wetu ilinyakuliwa na tunajua vile ilinyakuliwa, sivyo? Tumeambia bwana nini, sisi hatuwezi kubadilika. Bwana Chebukati au Bwana Chebucheta, wale mliona commissioners 4 kati ya 10 ya commissioners 7, wanne walisema la, baba ndiye alishinda. Watatu wakasema Ruto alishinda. Wanasema tio commissioner iliamua, mahakama kuu iliamua. Ndio tukasema pana, hata mahakama kuu tutafanyia uchunguzi, tutafanya uchunguzi kwa mahakama kuu. Hiyo uamuzi iliandikwa na nani? Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tumesema kama wanaazimio tutaendelea mbele, tutasimama imara na tutapiga firimbi wakati ikifika. Wakati ikifika, mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Wangapi nasema tayari? Nione mkono hapa. Sasa huyu Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi ni mwanaume kamili. Hello? Hello? Tim Wanyonyi. Hello? Wengine wanasema ati Tim Wanyonyi naenda. Tim Wanyonyi haendi Bungoma. Baba amekataa. Baba amekataa. Tim Wanyonyi atabaki Nairobi. Tumeelewana vizuri? Mnakubali? Mnakubali? Wangapi wanakubali Tim Wanyonyi Nairobi? Nione mkono. Basi. Sasa sawa kabisa. Sasa niko hapa na rafiki yangu, huyu ni profesa, anatoka kule Marekani. Yeye anafundisha katika chuo kikuu kule Marekani. Anaitwa Profesa Lisasa Opuka. Sawa sawa. Na ako hapa na huyu ni kijana yake. Mwana huyo kijana ya profesa. Yeye ni kama Obama. Yeye ni kama Obama. Sasa karibuni sana. Welcome to Kenya.
You can say something.